Watu wa Mombasa mkiambiwa mutengeze vyama vyenu hamutaki kuelewa. Kila mtu anayekwenda kwa chama cha mtu anaenda anaunganisha chama na kile chake alichokuja nacho. Lakini watu wa Mombasa, kina Amason Kingi, kina nani, kina nani, munaenda kujiunga katika vyama vya watu kwa sababu ya bargaining power. Hamuna vyama. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Alafu kuna kitu kingine tunataka kuambia hivi. Nyinyi ambao mnajiita mataikuni wa Mombasa, the Joho family, mnajua kama kutawala watu is coming to an end. Watu wanachoka. Wewe nyinyi mnapatiwa chama cha watu kama vile chama cha Raila. Raila anawaletea chama, mnaingia katika chama, anawafanya watumwa, alafu mnaanza kucontrol watu. I told you once, I'm going to repeat it and I'm going to repeat it until it sinks in. It's high time watu wa Mombasa muwe na chama chenu kinachowabeba nyinyi. Wabara wakija huku mkiungana nao katika chama kikubwa, muwe muna chama chenu, munaingia ndani, mkianza kufanyiwa madharau muwe munaweza kutoka. Lakini nyinyi kila siku munaingia katika vyama vya watu, munawapigia watu magoti, munawaramba magoti, ndio munapatiwa. So D, you selected yourself and you made yourself a nominated MCA. Na right now unaambia wabara huwatambui na huwajui. Hey, na unawaita busy bodies. Hao ndio wamemfanya Abdulswamad akakaa pale kwenye kile kiti. Kaa chini ujue nyinyi mnaojiita wanati hamuna kura. Na ndio maana twawaambia before mwanze kuona pesa zile ziko kwa county, maanake saa hizi akili haziwafanyi kazi. Saa hizi mkikaa hivi mnaangalia how county is making money, akili hazifanyi kazi. Saa hizi mkikaa chini nyinyi mna calculate how are we going to steal county's money. Before mwanze kufanya hivyo, ambieni wanati wenu wachukue kura, wajue haki zao katika serikali. Alafu ndio sasa mutaanza kuangalia mnagawana nyinyi ama nini. Kwa sababu my friend, Raila akigeuza kichwa hivi, ni vile tu Abdulswamad mfunga viatu na shati ndio akampatia hiyo deputy. Lakini kaeni chini mujue, mkikaa chini mwanze kujipanga kama wanati, basi mekini sure wanati wana kura. Mu make sure wanati wanajua maana ya kura. Mu make sure wanati wanaelewa ni nini maana ya kujituma ndio wapate kupata pesa za kaunti. Mupo? Sasa D. Wakisikia hicho, ndugu yangu mwambie baba yenu ambaye anajifunza kula pesa za kaunti. Akisha kuibia kiti, amekuweka hapo, manake D haujui lolote ndugu yangu. You are not intellectual leader. You cannot be even a leader. Wacha tu kuwa nominated MCA. You cannot give out speech, you cannot give out ideas or anything. Nakwambia hivi kama ndugu yangu, leadership hainunuliwi. Na ukijua kununuliwa leadership ndugu yangu, wewe pia mwenyewe jiongeze. Sasa nakwambia hivi ndugu yangu D, waite hawa wabara mkae chini muongee, kwa sababu end of the day wao ndo wenye kura za Mombasa. Angalia Mishi Mboko vile wao wafanya. Angalia Abdulswamad vile anavyowaeka. Kwa hivyo ndugu yangu D, usinye katika sahani unalokulia. Tumeelewana? Watambue, waelewe, mzungumze na wao. Mkitaka kuleta unati unati ule, manake sasa hivi mumeamka mumekurupuka kama si mumetoka wapi. Ukizunguka kona hii wanati, ukizunguka pande hii wanati, Talanta Kenya, Talanta Taifa, ukizunguka huku wanati. Kabla mujaanza na hayo mambo ya wanati sijui na Talanta Taifa, waambie wajue kuchukua kura. Wachukue kura kwa wingi na wawe na welfare yao kama ile. Mashallah, juzi nimeona Arab welfare, nimesikia raha sana. Nimejua mshaanza kuamka. Sasa hao Arab welfare na hao wanati na hao Talanta Taifa, waambie waanze kuchukua kura, ndio mupate kugawana huku. Lakini kama wabara ndo wenye kura nyingi, my friend, mwisho wa kuishia mtakuwa hamuna. Na alafu ni lini watu wa Mombasa mtatengeza chama chenu? Hilo ndo swali.